Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama ba'd, naendelea na tafsiri ya Surat Al-Mulk na tulisimama na kuelezea baadhi ya hii aya ya 19 ya Surat Al-Mulk. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidn ma yumsikuhunna illa ar-rahman innahu bikulli shay'in basir. Na maana aya hii kwa mbio mbio, awalam yarau ila tairi, kwani hawaoni ndege, fawqahum, wanaoruka juu yao, walioko juu yao, safatin, namna wanavyokunjua mbawa zao, wayakbidhna, na kuzikunja. Hawaoni namna gani wanavyokunjua na kukunja mbawa? Na swala hili awalam yarau, maana kwamba tazameni kama mlivyotazama mwanzo, thumma ndhuru thumma nini, mwanzo tuliposema katika aya za mwanzo kwamba anavyoambiwa binadamu wachunguze tazameni, ma tara fi khalqi rahmani min tafawut. Wanaambiwa tena tena, anasema farji albasar, rejesheni jicho lenu, yani chunguzeni. Farji albasar hal tara min futur, thumma rji albasara karratain, rejesheni tena tena, chunguzeni. Na ndo katika jumla awalam yarau, maana pia kwamba chunguzeni, hawaoni. Awalam yarau ila tairi, ndege juu yao, fawqahum safatin wa yaqbidun, safatin wa yaqbidun, wanakunjua kikunja, wanakunjua kikunja. Jambo kubwa hapa ni ijaz ilm, ijaz ilmi, yani the marvels of science, wanasema kitu ambacho binadamu kila akifikiri anaona miujiza kwamba kauli hii kila akitazama ndege juu yake, ma yumsikuhunna illa rahman, ma yumsikuhunna illa rahman. Naam, hawashiki wasidondoke, wasianguke. Tunaona kakunjua mbawa, na ndo asli kukunjua mbawa safati na ndo wanavoruka safati, na Mwenyezi Mungu ndio anawazuia sidondoke. Wayakbidna, na kukunja. Baada ya kuja ameeleza mambo chungu zima tokea mwanzo, kuonesha katika ufalme wake. Tunatembea katika ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii Surat Al-Mulk, mulki yake, na huwa ala kulli shay'in qadir, uwezo wa kufanya kila jambo. Akatuzindua kwanza kusema tu hivi nimekuumbeni mauti na uhai, akaelezea namna gani alivyoumba mbingu saba, akachallenge wana wa sayansi na wachunguzi watazame vizuri wapate kuona maajabu yalikuwepo, dalili ya utukufu wangu na uungu wangu. Hivi ndivyo nawaambia, tafuteni kama kuna makosa, watapata wapi? Kuna chochote? Tafuteni tena, tazameni tena, tazameni. Na akaelezea baadaye namna gani alivyoumba nyota kama ni taa na kwamba ni wenye kupiga mashetani. Alafu yote alielezea haya. Kwa hivyo kwa nini hawataki kuamini? Akaja baada ya kuelezea makafiri na moto unawasubiri na namna gani moto unavyowaka na kuwaunguza, baada ya yote, na kwamba wao wanakiri makosa waliofanya, wanasema leo ingekuwa tunasikia na tunatumia akili zetu tusingelikuwa watu wa motoni. Wanaatarifu na kukiri makosa yao lakini haihati, hakuna kurudi huko, ni moja moto tu, ama moto au pepo. Allahumma ja'alna min ahli janna inshallah. Halafu akazungumza watu wa kheri, alladhina yakhshawna rabbahum, na yote katika maelezo haya akataja tena kwamba amejalia ardhi imnyenyekee binadamu aweze kuishi katika ardhi hii na kufanya mambo yote yake yote kimaisha. Alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalula, huwa Allah huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalula, ameidhalilisha ardhi.
Kwa hivyo akatuamrisha tutembee katika ardhi, twende kila pahala, tuishi popote pale katika ardhi yake Mwenyezi Mungu, famshu fi manakibiha, na akatuamrisha tule kwa kulu min rizqi. Tutakula wapi kama hatujala katika riziki yake Allah nazilo. Lakini sasa mjue, mkae mkijua, wa ilaihi nushur, mtafufuliwa mwende kwake. Baada hapo ikaja kata nini, kemeo kubwa sana. Hivyo mnafikiri nyie mnaishi katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, mnakula katika vyakula vyake na anakumbusheni kuna kufufuliwa kwake, halafu mnaendelea kufanya maasi na kufanya mambo ya laana na kukataa kwamba kuna Mungu na kuabudu vitu mnavyotaka kuabudu, mkamwacha Mungu anastahili kuabudiwa. Amintum, mnafikiri mko katika amani nyie? Mwenyezi Mungu akitaka kufanya jambo, akitaka kukudimizeni katika ardhi mautashika hiyo inagongana gongana, inatikisika tikisika, inavurugika vurugika hilo, faidha hiya tamur. Au mnafikiri mko katika amani nyie kweli? Ikiwa Mwenyezi Mungu anakuleteni upepo wa kimbunga uliojaa ukibeba machangarawe, amintum man fi samai yursila alaykum hasiba fasatalamuna kaifa nadhir, mtakiona chenu anaambia. Na katika jumla ya kuwazindua watu na kuwafanya wafikiri katika huu malakuti la, katika ufalme wake na milki yake, anatuliza na halafu jambo la ndege. Nyie Makureshi kwa upande wenu mmeona namna gani tara ababili tarmihim bihijaratin min sijil, waliotaka kuja kuvunja Kaaba, mmeona namna gani tairan ababil wafanya kazi. Umeona kwa miujiza Mwenyezi Mungu hawa ababil wakishika jiwe basi kashika, hauwezi kumnyang'anya mkononi, kidege kidogo, lakini Mwenyezi Mungu kajalia miujiza, na ikawa ndio watu wakaogopa wasije wakatujia ndege na sisi. Kwa hivyo jambo la ndege liko katika akili zao Makureshi, na kwa hivyo wanapoambiwa jambo hili kuzingatie katika kuumba kwa Mwenyezi Mungu, alam yarau ila tairi fawqahum, haoni ndege juu yao wakiruka, safatin wa yakbidhn, wakikunjua mbawa zao na wakikunja. Hebu niambie, sheria Mwenyezi Mungu aliumba natural phenomenon, wanasema hizi kwamba upepo una na pamoja na gravity inasababisha vitu kudondoka. Kwa nini tunda linadondoka katika mti au chochote kikirusha juu kinashuka chini? Kwa sababu ya nini? Ya air pressure na gravity na vitu hivi. Kwani visizuie vitu vinginevyo vikazuia mbingu? Mwenyezi Mungu ndio anaizuia mbingu alla taqa ala al-ardh, isije likadondoka kwenye ardhi Mwenyezi Mungu. Na akatufahamisha tena na kwamba Mwenyezi Mungu ndio ameiunda, ameijenga, wasamaa banainaha, na mbingu tumejenga biaidin. Wakatafsiri biaidin bimaana kwa mikono, kwa nguvu zake ya Mwenyezi Mungu. Aidi mikono mingi au kwa nguvu, lakini hasa tafsiri moto utaona kwamba nini, kwa nguvu zake, kwa uwezo wake biaidin wa inna la musiun, tunaipanua. Halafu katika hewa kama alivyojalia ardhi dhalula, ardhi inyenyekee, inyenyekee kiumbe huyo anaishi katika ardhi, ikiwa binadamu, ikiwa wanyama, ikiwa chochote. Lakini anayehutubiwa hapa na kuelezwa ni binadamu, kwa kwamba famshu fi manakibi wa kulu min rizqi. Mshaona katika ardhi yenu namna gani tumeidhalilisha kwa ajili yenu. Basi tazama na ndege pia tumemdhalilishia hewa kwa ajili yao, viumbe vyenye kuishi katika hewa, kila kitu chenye kutir, chenye kuruka, lakini mstari wa mbele wako kila aina ya ndege. Awalam yarau ila tayr fawqahum safatin wa yaqbidn. Moja katika ijaz katika haya maneno yanatumika jamani, safat imetumika jumla nini, kalima ismia, ism safat, wakikunjua mbawa zao, na hiyo ndio asli wanasema asli kwamba ni safat, na ndio kwa maana ndege binadamu anatizama kutokana na viumbe alivyoviumba Mwenyezi Mungu, naye anaiga akatengeneza ndege yake ikawa ndio mbawa zake wala hazikunjiki. Sasa kuja ukaona ndege inapiga mbawa kama unapiga ndege maumbile ya binadamu.
Badala ya kukunja na kunjua, atie engine tu ndani ya boti zake, jet engine ipate kuruka. Lakini Mwenyezi Mungu kamwambia kumuonesha. Na huku kutua kwa ndege, haliwezi kutua tu ndege moja kwa moja likaja sawa sawa, lazima itue kwa magurudumu ya nyuma, kwa sababu ikitua kwa mbele tabu bilingitia hatari, uzito wote utakuja zake ugeuke mara 10 pengine. Na lazima itue kwa ndege. Tazame ndege anapokuja akitaka kutua katika maji au katika ardhi, anakuja kinyume nyume na anapiga mbawa ya kuzuia hewa ili nini isije akasinukia. Kwa hivyo anakuja anatua kwa sehemu ya juu, ni sehemu ya juu, sehemu ya mbele iko juu na sehemu ya nyuma inakuja chini inagusa, alafu na ndege hivyo magurudumu ya nyuma inagusa chini, alafu kidogo kidogo inagusa magurudumu ya mbele na kwenda. Ndio salama wenyewe. Wajifunze kutokana na wanyama. Mwenyezi Mungu anafunza watu kutokana na experiment wanazofanya katika wanyama kama punda, kama ndege kwa Nabii Ibrahim. Punda Al-Khidr anasema bwana, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, mtu alipita katika mji wote dead, umekufa kabisa, akasema anna yuhyi hadhihi llahu ba'da mautiha, vipi anafufua baada ya kufa kwake? Mwenyezi Mungu naye akamfisha miaka 100, faamata Allah mi'ata am thumma ba'atha, akamfufua akamwambia, haya, tizama sasa, tizama punda wako namna gani alipokuwa mafupa, sasa utamrejesha tena. Experiment Mwenyezi Mungu atumia kwa wanyama. Alafu Nabii Ibrahim aliposema arini kaifa tuhyi mauta, nionyeshe vipi unavyo, akaambiwa uamini, kaambia la amini, lakini yatmaina qalbi, bas moyo wangu tulie, bas upate kufahamu. La, basi chukua ndege wane, katakata, chinja, changanya ndege nyama ya huyu na huyu pamoja, alafu gawa sehemu nne, alafu utaona yule wale uliowalea ukawaita waite nao warudi tena, fasurhunna ilaiki, yani waweke kwako wakuzoee, alafu waite, thumma duhunna yatinaka saya, watakuja zao mbio. Experiment Mwenyezi Mungu anatumia katika mambo mbalimbali. Binadamu ajifunze kutoka kwa hikma ya Mola mwenyewe na elimu yake na ujuzi wake, ili ampe binadamu hidayah. Anaambia tazameni wanyama, jifunzeni kutoka kwa ndege, jifunzeni, undeni nyewe ndege zenu na kila kitu, lakini jifunzeni kwa kutoka na ndege. Jambo la ni hii kwamba sisi labda wengi hatujui kwamba hawa ndege, na kutizama aya hii aliyofahamu mwanzo Muislamu, na ndio mwanzo katika Waislamu waliosema anataka kutekeleza tatbiq, application ya namna gani kuruka kwa ndege. Baadaye tena ndo karne za karibuni tena mwisho wa karne katika mwanzo wa karne ya 20 tena na kuendelea mbele mpaka sasa wakaanza kuunda ndege hizi aeroplane tunaziona. Lakini wa mwanzo kabisa Muislamu Abbas ibn Farnas al-alim al-muslim, alikuwa katika maulama wa Kiislamu. Yeye ndiyo ambaye alifahamu uzuri aya hii wa arada tatbiq, akataka kuitumia aya hii kwa hivyo akamdurusu ndege vizuri alivyo, akatengeneza mbawa zake, akaenda katika sehemu ya mlima juu, akajirusha, na mbawa zake zilikuwa kubwa kwa mujibu wa kiwiliwili chake. Mwenyezi Mungu anaposema alam yara ila tayri fawqahum safat wa yaqbid, mtizameni ndege kwanza, mtizameni shakli yake, mtizame umbile lake, streamline anasema mwembamba. Na tizama ndege zote zinazoumbwa zimekwenda kwa urefu mbele, na ndege ndio alivyo. Lakini sasa yeye mwili wote wa binadamu, mbawa ukubwa wake utakapochukua katika mbawa za ndege imefanya na mishipa yenye nguvu, mafupa yake na nguvu. Unajua kwamba ndani mna nafasi katika mafupa ndani holo, lakini hata hivyo kwa ajili ya uwepesi wa kuruka, lakini kajalia nguvu, imeshikamana mishipa yake ya nguvu, adhalati zake zina nguvu za kuweza kuruka masafa makubwa. Na binadamu nguvu zako za mkono utabeba mwili mzima. Kwa hivyo karuka kidogo katika kupiga piga mabawa, akaruka ruka kidogo, baadaye nguvu zimemwishia, akaanguka akafa. Abbas ibn Farnas maarufu kisa chake, ambaye awwal man hawala tayaran fi tarikh, katika tarikh, katika history, wa mwanzo alijaribu kuruka alikuwa Abbas ibn Farnas. Na kiwiliwili cha ndege insiabi, unasema streamline, mwembamba ndio kwa urefu.
Na mishipa yake, adhalat, na mafupa yake na manyoya yake yaliyokamatana yenye kumpa joto joto na uwezo wa kuweza kutoshelezeka na oksijeni aliyokuwa nayo akipaa juu. Tunasema binadamu anataka yule kafiri, Mwenyezi Mungu mjalia kifua chake kina dhiki tabu kila kipaa juu, yaj'al sadrahu dayiqan harajan kaannama yasaadu fi samaa, kama kwamba anapanda juu. Hii dalili ya kuonesha kwamba kila ukienda juu air pressure inapungua, na ikipungua na kwa shida na dhiki ya kuvuta pumzi. Na tukaelezea darasa ya juzi kwamba nini, kwamba ndio kwa maana katika ndege zetu zote zinazoundwa tunakaa ndani ya ndege ya kutengeneza, hewa ya kutengenezwa, ya artificial, sio ndege hewa ya nje. Na kwa sababu hewa ya juu unaposafiri kilomita maelfu ya futi huko juu, futi 40,000, 35,000, kuna hewa gani ya kuweza kuishi? Tabu. Kwa hivyo lazima utumie hewa ndani ambayo iliyopakiwa na kunywa ndani ya ndege. Huyu ndege anaposema kwamba safat, hajasema waqabidhat, ism ya mwanzo, lakini fi'l mudhari ya kuonyesha kwamba ni kitu cha kutendeka kila mara. Safatin ni asli yake, ndio asli ndege ikawa mbawa zake haziwezi kujika, hizi plane wanatengeneza watu aeroplane, lakini ndege anapotaka kuhariki na kuunda, alafu katumia neno fi'l mudhari wayaqbidna, safatin bilism wayaqbidna, hajasema waqabidhat, safatin waqabidhat, la, safatin wayaqbidna. Safatin ni asli, wayaqbidna pale unapotaka kwenda haraka yote, na mikia yake unampeleka kushoto na kulia, kutaka kugeuza direction njia, au kutaka kupaa juu au kushuka chini. Kwa hivyo huyu ndege namna alivyoumbwa na vitu alivyopewa ni vitu vya ajabu. Mwenyezi Mungu anatuonesha katika viumbe vyote alivyoviumba namna gani sisi binadamu dhaifu. Katupa akili, katuwezesha tuweze kufanya uchunguzi, tuchungue basi kuona malakuti la na ufalme wake na ukubwa wake. Leo Mwenyezi Mungu kajalia aina ya ndege mbalimbali ndege aina kila aina ambazo wanakwenda misafara hawatulii kabisa. Ndege wana muhajira, tunaona ikifika muda fulani, imeingia summer, imeingia winter, imeingia siku za baridi, nikasema mara wanashtukia ndege wameonekana ghafla. Na katika ulimwengu wote yani ndege wanakuja kwa season fulani tu, katika winter, katika summer, katika fall, katika nini, autumn, katika nini time mbalimbali wanakuja. Kuna ndege ambao maarufu katika kuhajiri, wanaita ndege wenye kuhajiri kutoka wao kazi yao kuruka tu. Kiwiliwili kimefanywa namna gani aweze kuruka? Akina ndege kama wanaitwa storks, ndege wanaitwa dove, turtle dove. Dove hawa ni aina ndege, ndio alama ya usalama na amani. Utamwona ndege moja inaitwa dove, huyu ndiye ndege wa amani, ndege wa salama. Dove katika wenye kuhajiri. Kuna ndege wanaitwa swallow. Swallow hawa ikishafika Oktoba mpaka sijui miezi gani ile huko uzunguni zaidi Europe, wanaonekana kwa wingi. Hata wanaosemi wazungu wanasema usione ndege mmoja huyu swallow ukasema khalas summer imeshaingia, siku za joto zishaingia. Wakasema usemea one swallow doesn't make a summer. One swallow, ukiona ndege moja sio kwamba ndio tayari summer imeshaingia, siku za joto. One swallow doesn't make a summer. Hata mwalimu wetu zamani rahmatullah alayhi, mtoto wa Sheikh Abdullah Saleh Farsi, Ali Abdullah Saleh Farsi, katika kusomesha Kiingereza anatupa story kwamba alikuwa katika university, alikuwa Mr. Swallow, anatumia majina wazungu. Alikuwa Mr. Swallow anasomeshwa, ghafla akahamishwa katika university ile, akaja Mr. Samna. Kaja Mr. Samna mwingine wapi, ampate hata tone yule Mr. Swallow wa mwanzo. Sasa akatumia sema one swallow doesn't make a Sumner. Huyu Swallow huyu Samna ndo hodari alikuwa, kaondoka alipokuja Swallow. Sasa akatumia ule one swallow doesn't make a summer. Kwa wapenda lugha ya Kiingereza wanafaidi, one swallow doesn't make a summer. Huyu mwalimu mmoja hampati hata tone mwalimu ule wa mwanzo yule peke yake. Tayib, hawa ndege kama hawa, lakini ndege aliyoweka rekodi katika migration, katika kuruka na kwenda eneo kubwa sana, ndege ambao wanaitwa the Arctic Tern. Ndege hawa wanaweza kuruka miaka 17, wanaruka tu mfululizo baina north kabisa kaskazini katika Arctic.
Kontinenti la Arctic juu, ukipita Europe juu katika bahari huko juu katika continent la Arctic, wanakuja zao mpaka kusini katika Antarctic, wakiruka katika sehemu mbalimbali, wakifanya kama duara hivi na namba 8 namna mzunguko wao, wanapita kwenye majabali, wanapita kwenye seashore, sehemu za bahari, wanapita kwenye mabonde na wanakwenda. Subhanallah, vipi wanajua mwendo wote huu? Kampas gani wanatumia eh? Wengine sasa Mwenyezi Mungu amewajalia kampas, wanakwenda kwa mwendo na mwangaza wa jua na kutazama pia physical features za nchi, bahari, ukingoni mwa bahari, kwenye mabonde, kwenye milima, kwenye nini, wanajua njia zao. Wanasafiri kundi kubwa kabisa, migration of Arctic Tern, wanasema wanakwenda katika mwaka moja, wakiwa katika Julai wako sehemu za Europe huko Uingereza na wapi juu huko Julai mpaka ikifika Disemba wameshafika zao, wameshafika karibu na huku south. Wakirudi tena wanapokuwa sama, siku za joto juu wanawahi, siku za joto chini katika Machi na Februari huko na katika kusini wanakuwa wanazunguka kilomita 35,000 wanasema wanaruka, na anaweza kuishi miaka 17 akafanya migration, mzunguko wa dunia juu mpaka chini kwa mara 17. Hawa ndege the Arctic Tern wanaruka. Na kuna ajabu basi, kuna ndege wengine wanaitwa starlings. Kama wanaingia katika YouTube, starlings hawa wanaweza wanaruka na kwa njia ya ajabu kabisa. Hawa starlings wanaweza kufika milioni 10, 20, 30 milioni kwa pamoja wanaruka kwa pamoja kwa swarm, very big swarm, wakiruka halafu na staili yao ya kuruka namna gani wanavuruka kwa synchronization, anasema kwa pamoja kila kitu wanavoruka, wana mesmeric waves, wanafanya kama mawimbi ya ajabu kabisa katika sky juu. Ukitizama katika picha za ukitizama katika YouTube ziko tele hizi, kundi kubwa wamegandana, wanaruka kwa spidi moja. Calculation gani wanatumia? Physics gani wanatumia? Mathematics gani wanatumia? Spidi kule kuruka kwa pamoja, kuto kugongana wala kuumizana wala kuuana. Leo tumesikia siku zile Saudia katika kupita katika tunnel ile, ghafla watu wakarudi, wanakwenda mbele wanarudi nyuma, wakaangushana wakauana. Mmesikia siku zile waligongana watu wanakwenda mbele na nyuma, idadi walikufa. Kwa nini? Ukitazama picha ile na hawa ndege namna gani wanavyoruka milioni juu na spidi moja, wakigeuza mruko ule, basi wote wamegeuka pamoja. Wakipanda juu ghafla, wanapanda wanafanya shape mbalimbali juu katika anga, ukitizama jambo la ajabu kabisa. Kila wakikaa kifikiri hawa ndege wanatumia physics gani, hesabu gani wanakwenda karuka, sikujua. Mwenyezi Mungu ndio anavyoelekeza, walam yarau ila tayr. Hapo unakuja katika kauli walam yarau ila tayr fawqahum, hawatazami namna gani ndege juu yao, safatin wa yaqbidn. Naam, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, hakika tumeumba kila kitu kwa kukadiria. Hii ndio katika kukadiria kwa Mwenyezi Mungu. Alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fi samawati wal ard wat tayr, subhanallah. Na katika jumla ya ayat pia kuelezea hii, alam yarau ila at-tayri musakhkharatin fi jawi as-samaa, hawatazami ndege. Alam yarau ila at-tayri, hawatazami ndege musakharat. Mwenyezi Mungu anawasakhir, anawaendesha atakavyo Mwenyezi Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuwaelekeza na kuwafahamisha, fi jawi samaa, katika hewa anga la mbinguni juu. Ma yumsikuhunna illa Allah, ma yumsikuhunna illa Allah, hakuna kuwazuia illa Allah. Inna fi dhalika la ayat, hizo ndizo ayat. Basi nani? Liqaumin yu'minun, kwa wale wenye kuamini. Naam. Ndege Mwenyezi Mungu kamjalia kila kitu cha kuweza kuishi katika anga kutokana na nguvu zake anaweza kwenda masafa. Hawaona kwenda kama hao Arctic Tern, wewe unafikiri kwa siku moja kilomita ngapi? Mamia ya kilomita siku.
Wakipumzika kidogo, wakitua kila hapa na pale, wameruka tena pamoja, wamo katika movement, katika kuruka tu. Hebu tazama miujiza hii, subhanallah. Kwa hivyo ndege ukitizama alam yarau tayra fawqahum safat yaqbidna ma yumsikuhunna illa rahman, akuhisishe wewe mwenye kusoma kwamba ma yumsikuhunna illa rahman, hakuna kuwazuia wasidondoke, wasianguke, wasigongane. Hii kwa rehma zake Mwenyezi Mungu amewaumba. Liyushiraka anna khalqa at-tayr birahmatihi, kuumbwa kwa ndege basi kwa rehma zake Mwenyezi Mungu. Naam, na kuwabainishia ndege namna gani ya kuruka kwa vile kumpa zile qualities, zile maumbile ambayo kwa rehma zake Mwenyezi Mungu amejalia. Moja katika haya quwwatul ibsar, wanasema nguvu za kuona, hakuna kiumbe chochote kwa hivi hivi tu, with the naked eye, kwa jicho tu, bila madarubini, bila chote, basi hakuna kiumbe chochote mwenye power ya kuweza kuona kama ndege. Ndege uko juu ya mti huko, miti mirefu ya misituni huko, kishamuona, kishaona chakula chake sungura au nani, si chini ya kilomita pengine 2-3 huko, anamrukia. Kwa nini? Kwa sababu anaruka juu na kilichokuwa juu kinaona zaidi kuliko kilichokuwa chini. Kwa hivyo ilikuwa juu zaidi hakuna kama ndege. Ukiacha zana tunatumia mama darubini na nini, la tunasema sisi hivi hivi tu kwa macho tu, naked eye, basi hakuna mwenye kuona ndege akiruka, ikiwa katika ardhi, ikiwa katika maji, kishaona samaki akitumbukia, basi akipeleka mdomo wake ule papo, kishachukua samaki aruka naye. Na wengine wanaochukua kwa makucha miguu yao, akipeleka miguu chini karuka na nguru, peleka chini kama nguru mikubwa wengine. Naam, ukiona picha namna gani ndege anaporuka, midege mikubwa ile. Ndege anaruka katika milima, anaona mnyama kama mbuzi, kama kondoo kubwa kubwa, anakwenda na mkamata kwa bega ni mgongo, wanamuinua hivi, alafu wanamwacha, anaanguka katika hewa. Akifika chini kisha kufa. Anataka kupigana naye, wengine anafuatia na huko anakimbia, anafuatia, anakimbia, mara anajigonga katika jiwe kubwa, lakini kwamba akishamchukua anamuinua bwana mbuzi, videge mikubwa, eagle nani hao, hatari kweli. Basi wanadondoka mpaka naacha, anaanguka mpaka akifika chini ndio kishakufa. Anakwenda anakula nyama yake, anachukulia watoto wake. Yale macho yake kama unavyoona kwa ukali, quwwat al-ibsar, wanasema hakuna kiumbe mwenye kuona kama anavyoona ndege. Na alafu tena na sifa nyingine zilizokuwa nazo, subhanallah, inna Allah ata kulla shay'in khalqahu thumma hada, alladhi ata kulla shay'in khalqahu, amepa kila kitu maumbile yake ikisha akakiongoza. Naam, tazama kidege kidogo, yai linapasuka, anatoka kidege kidogo, hakija muda hicho kinaruka wenye, anajuaje kutumia mbawa karuka. Mnyama huyo kazaliwa mara moja kwa moja kwenye chuchu na nyonya, au mtoto mchanga leo ukianza ukishamzaa tu mama mtu anampa mtoto ziwa na ananyonya. Mtoto yule afike mwaka bado mpe chupa na mrija, hajui kuvuta, fyonza kama unavyofonza ziwa, ukachukua maziwa. Lakini hii alichounda binadamu mpaka inachukua muda, anazoea kila siku anatoa mdomo, mara akiona kumbe unavuta hivi, akishajifunza tena ndio si kitu cha alichomjalia Mwenyezi Mungu kile mambo ya mirija nini, au mjaona anachelewa mtoto kujua mara mwanzo wa pili ya tatu, yani hata kidogo hawezi kuvuta mpaka atapozoea, siku anayojua tu basi soda yote itanywewa tu. Subhanallah. Kwa hivyo ma yumsikuna arrahman innahu bikulli shay'in basir, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuona kila kitu. Hakika yeye ni mwenye kuona kila kitu, innahu bikulli shay'in basir. Aya hii inatosha kwa leo kuyajua haya. Allah ambaye anasema khalaqa al-ajaib wadabbara al-gharaib, Mwenyezi Mungu ameumba vitu vya ajabu ajabu na tadbiri yake na kuwaelekeza viumbe vyake mambo ambayo ya kigeni kabisa, Sisi wenyewe hatuwezi kuyafanya mengine, tunajifunza na kuona utukufu wa Mwenyezi Mungu katika viumbe vyake alivyoviumba. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.